Welcome back, na kama mnavyoona, that's how what happened hiyo kwenye birthday ya Uncle T na watu walivyovaa. So leo tunataka tuongelee baadhi ya watu ambao walipendeza na walienda na theme na baadhi ya watu ambao hawakwenda na theme. Tukianza kabisa tutaanza na Posh Queen, which alienda na theme and she dressed amazing elegancy as the wife she is. Alivaa gauni nyeusi inabana juu chini inaachia. And for me, upande wa fashionista, I think sina deni, na kama mnavyoiona hapo sina deni naye kabisa. She went to kill it kwenye birthday ya rafiki yake as it should. Lakini ukiachana na Posh Queen, tunaye Fahyvanny. Pia yeye alienda with a different idea ambayo ni gauni nyeusi, lakini alikuwa na ule tandabui, Spider-Man wave ambayo alikuwa nayo hapa shingoni like an accessory, which for me nimeipenda because it's something different, and she's also into fashion, she loves fashion, and we appreciate people who take their time to look good. So we'll say Fahyvanny naye ni mmoja wapo. Tukija kwa Official naye pia, na yeye she came to kill it. Hakupania sana, she just wear elegancy and classy look with a black dress, lakini ina vimaua, I think ina some points with red, so ali mix black and red, which for me I think it was also amazing because it was just a birthday dinner. Haikutakiwa kufanya mambo mengi sana. Ukiachana na yeye, tunaye Halima Kopwe, Miss Tanzania 2022 na Miss World Tanzania 2023. Yeye alivaa gauni jeusi ambalo lina silver, inaning'inia silver. So for yeye pia she didn't go outside of the theme because the theme was black. Ukichanganya black na chochote, that's up to you, but the theme was black with elegancy and a touch of class. And for me I think hata yeye makeup yake, nguo was perfect as kama mrembo anavyotakiwa kuonekana kwenye events mbalimbali. Ukiachana na yeye, tunaye Ami Girl ambaye Ami Girl naye she came also with a simplicity, elegancy and classy kama mnavyoona picha yake hapo. I think pia haielezei, yani haina haja kuelezea sana, she looked amazing. Lakini pia tunaye Mary Mdee ambaye yeye she has a nice body, so she's more into nguo za kuonyesha mwili na kuonekana au she's a model, video vixen pia, so we all know type ya fashion na mitindo ambayo wasichana warembo wanapendelea. So for me niliona walipendeza, lakini pia kuna wengine which maybe sijawataja, lakini kwa upande wako ulipenda. I will love for you kwenda kwenye comment section, andika ST Bongo hapo Instagram au TikTok, nenda kwenye video hii ambayo inaruka, nenda kwenye comment section tuambie hivi wewe unaona ni nani alipendeza, na ukiacha hapo tumewataja, na kama ni hao uliowataja tuambie unahisi nani alipendeza zaidi kuliko wenzake. Lakini ukiachana na hapo, kuna watu ambao hawakwenda na theme kwenye upande wa event ya Uncle T, na kama unavyojua event yake alisema black and elegancy, but yeye alivaa white because he's the birthday boy. Lakini ukiachana na yeye, kuna watu ambao hawakwenda na theme. I didn't know kuhusiana na Elia because Elia yeye alikuwa host, so probably alipewa code yake ambayo you will wear red maybe. If not, basi itakuwa alienda outside of the theme. Lakini ukiachana na Aaliyah, tunaye Juma Lokole, which yeye mwenyewe hakwenda na rangi ya theme. So I think hao ni baadhi tu ya watu ambao walienda kidogo kinyume cha fashion, and as always we all know mtu akiweka theme yake mheshimu, ifuate. I think that's the key point ya mtu kuandaa event yake. So yeah, tupe kwenye comment section yako tuambie, well, wewe umeona ni nani alipendeza na ni nani hakupendeza zaidi. So yes, tunataka tupate break kidogo, tukirudi kama kawaida yetu lazima tuwe tuna interview na story mbili tatu na mgeni atuelezee kuhusiana na mitindo au fashion. So usiondoke hapo kwa sababu leo tuna mrembo ndani. As well know, huu ni msimu wa warembo. Mwaka huu tumeona jinsi gani warembo wameshika mikono. So we are here also to give them chance to talk to you guys na waelezee part yao ya mtindo au fashion kwa sababu they're in it every day. So yes, tuende short break, then we come back upige story mbili tatu.